Leo kitaonekana. Kilichokuwa kimepotea leo kitaonekana, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta, alikuja kutafuta. Usijizuru kwa ajili ya hao punda. Simama mahali ulipofunika macho yako. Usijizuru kwa ajili ya kile kilichopotea. Kilichopotea ni hicho unachokiwaza. Kilichopotea ni hicho ambacho ukikosa. Kilichopotea ni hicho ambacho hauna kwenye maisha yako. Unawaza usiku na mchana, umepita kila mahali, haujaona njia. Umekwenda, umepita kwenye miji mbalimbali, umepita kwa wanadamu, umepita kwenye vitu kwamba hivyo vitakupa amani, lakini haujapata amani. Yuko Yesu mtafutaji wetu, yeye anayeona toka mbali, aliyeswaga wale punda waliopotea na kuwarudisha. Akamwambia Sauli, usijihumbue, usijizuru, usikate tamaa, usivunjike moyo. Nataka nikwambie mchana wa leo, usikate tamaa, usivunjike moyo, usikate tamaa, usivunjike moyo, usikate tamaa, usiahirishe safari. Yale ambayo huyaoni yameonekana. Bwana ameyaona katika mji huu. Bwana ameona mahali umefika hapa. Bwana ameona mahali umefika, kwa sababu anaiona safari unayoiendea. Anaona kesho yako, anaona hata nyumba yako, anaona hata afya yako. Yeye anaona kama aliwaona wale punda wasiokuwa na thamani, kama aliwaona wale punda ambao mwanadamu aliwadharau, lakini kwa sababu mwenye nao alikuwa anawahitaji, Bwana akamwambia Sauli, usijizuru kwa ajili ya hao punda, kwa maana wameonekana. Mchana wa leo yuko Yesu mahali hapa. Vile ambavyo vimepotea vitaonekana, vile ambavyo ulikuwa huvioni kwa muda mrefu, vile ambavyo vilikuwa havipo kwenye maisha yako, uko mkono wa Bwana. Mwana wa Adamu hakuja bure duniani. Anasema kazi yake ilikuwa ni kutafuta. Alikuja kutafuta wewe akakupata. Hata kile ambacho kimepotea kwenye maisha yako mchana wa leo kitapatikana. Wengine wamepotelewa na wanadamu, wengine wamepotelewa na ndoa zao, wengine wamepotelewa na mitaji. Ulikuwa na mtaji unafanya kazi, ukafikia mahali hauna mtaji, haupo tena, na kila unapojaribu kutafuta haupate. Umechukua jitihada nyingi na umejitahidi kwa njia zote, na umefikia mahali umekata tamaa. Sasa unaona hata unakotaka kuelekea utapotea. Nataka nikwambie mchana wa leo, yuko mtafutaji wa vitu ambavyo vimepotea, mwana wa Adamu, Yesu Kristo aliye hai. Yeye ni simba wa kabila la Yuda, yeye ni maji aliyo hai, yeye ni mzabibu mwema. Kila mahali anakwenda anaona, mkono wake unafika kila mahali, kila sehemu, hakuna mahali panapozuia. Kama alimtoa Yona kwenye tumbo la samaki, ataenda kutoa hata vitu vyako vilivyokufa, ataenda kuvileta vitu vyako vilivyopotea. Ni mchana ambao Bwana anasema kile kilichopotea kimeonekana leo. Kile ulichopotelewa mchana wa leo ni siku yako ya kuvipata. Usijizuru kwa ajili ya vile usivyoviona. Kuna mtu mahali hapa, kuna mtu mahali hapa ana jambo analohangaika nalo kila siku, analoteseka nalo katika maisha yako. Umeteseka nalo, haujaona msaada, umepita kila mahali, umepita kila mji, umeingia kila sehemu ukitafuta, lakini haujaona. Umefika mahali hapa, yuko Mungu mchana wa leo. Hili ni neno la kinabii ambalo Samueli alitoa kwa Sauli kwa vile vilivyokuwa vimepotea, kwa vile vilivyokuwa vimepotea. Ni neno la unabii kutoka kwa Bwana lililomwambia Sauli, lakini leo linakwambia wewe. Leo sio punda wala, ni vitu vile vilivyopotea, ni jambo lile unaloteseka, ni kile ambacho haukioni. Hebu sasa inua mikono yako miwili juu, ukiwa umefunika macho yako, uliyepotelewa na kitu, uliopotelewa na